Na mtazamaji wa Mnyasa Media, ni siku nyingine tena niko na Mnandi Junior, Mnandi Jayala. Tunaenda kuzungumzia masuala ya kandanda. Hivi sasa tunaenda kuchambua kundi la Young Africans ambalo liko na vigogo kweli kweli kwenye kundi lao hilo, amepangiwa na Waarabu kabisa wa kule kaskazini, upande wa Unaf, Waarabu hawa wa kaskazini. Hapa tunamzungumzia Al Ahly, tunamzungumzia FAR Rabat, tunamzungumzia
Yes, Kabil.
JS Kabylie, JS Kabylie kutoka kule Algeria. Hao ndio wapinzani wa Young Africans ambao anaenda kucheza nao kwenye kundi lake kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Bwana Mnandi Junior, mambo vipi?
Bwana fresh kama kawa.
Mambo yanakwenda? Bwana, kundi la Young Africans, Al Ahly, FAR Rabat, tukianza na hao kwanza wapinzani wawili kabla tujaelekea kule nchini Algeria. Yanga anaweza kapanda mlima kweli hapa dhidi ya hawa vigogo wa Afrika, na ukizingatia timu za Morocco zina uwezo mkubwa kwa maana ya kusakata kabumbu. Tumeliona hilo kwenye msimu ambao umeishia, Simba akicheza fainali dhidi ya RS Berkane, lakini akafurukuta maji akawa shingoni, RS Berkane akabeba ndoo. Tumeona lakini vile vile kule Misri Pyramid akibeba ndoo. Hivi sasa Young Africans anaenda kuchuana na mabingwa wa kihistoria, mabingwa kujirudia mara kadhaa Al Ahly. Lakini vile vile FAR Rabat kutoka kule nchini Morocco. Unazungumziaje kundi lao na Yanga unaiweka nafasi gani kuelekea michezo?
Kundi lao sio kundi gumu sana na sio kundi lepesi sana, liko daraja la kati. Umeona bwana, kundi lipo daraja la kati, ila kikubwa wanatakiwa kwenda kupambana kuhakikisha wanavuna kile ambaye wamestahili kukivuna. Kwa mimi, kwa mtazamo nikiangalia nyuma mwiko kwa mwenendo wao walipoanza kwenye mechi za awali hizi za mchujo Champions League, lakini kwenye mechi za NBC Premier League ambayo wameshacheza michezo minne mpaka sasa, na katika michezo minne hiyo wameweza kushinda michezo mitatu, lakini wakitoa sare mchezo mmoja. Lakini ukiangalia performance yao uwanjani ni ya kawaida sana. Kwa hiyo naamini kuelekea michezo hiyo mitatu ambayo ya Champions League wataenda kucheza home and away, manake ni mechi sita hizo. Kwa hiyo katika mechi sita siwaoni Young African kwenda kukusanya hata pointi 8, sidhani kama watafikisha msimu huu. Yaani wamejitahidi sana, basi watambulia at least pointi 3 kwenye kundi lao, imezidi sana pointi 4 na waongezea hiyo pointi 1 kama watapambana, lakini wasipopambana basi inawezekana wakaambulia pointi 2 ama pointi 1 kwenye hilo kundi, kwa sababu nikiangalia FAR Rabat ni timu ambayo mpaka sasa ipo nafasi ya pili kwenye ligi yao pale Morocco, na ikiwa haijaruhusu kupoteza mechi mpaka sasa zaidi ya sare tu walizozitoa pale, na kwenye nyavu zao wameruhusu goli moja tu kutikiswa, kama nyuma mwiko pia walivyoruhusu goli moja kutikiswa. Kwa hiyo binafsi mzani umelingana, lakini FAR Rabat wamecheza michezo mingi ya ligi pale Morocco kuliko nyuma mwiko. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba FAR Rabat mpaka sasa wako kwenye moto zaidi kuliko nyuma mwiko, kwa sababu wale wamecheza michezo mingi kuliko michezo waliocheza nyuma mwiko hapa nyumbani kwenye NBC Premier League. Kwa hiyo ukiangalia FAR Rabat jinsi walivyo, manake wanarejea kwenye moto wao ambao walikuwa nao kwenye misimu ambayo imepita. Kwa hiyo naamini mchezo wao ambao ndio utakuwa mchezo wa kwanza utapigwa pale New Amaan Zanzibar siku ya tarehe 22, siku ya Jumamosi majira ya saa 10 jioni. Naamini nyasi zitawaka moto na watu vilio vitadondoka pale, vilio vya kutisha tutavishuhudia pale, na ambulance naamini ziwe nyingi sana pale New Amaan Zanzibar kwa ajili ya kubeba watu kwa pressure. Naamini wataanguka kwa pressure. Kama FAR Rabat watakuja tupishane, tupige mpira nyuma mwiko mpaka half time atakuwa kashachezea Salas. Nyuma mwiko hizi Salas kashachezea mpaka half time. Kama watakuja kama wanavyokujaga kwamba Waarabu wakija hapa huwa wanapenda kupake basi kutafuta sare, hiyo kidogo itaweza ikawa ngumu kuweza kupata matokeo wakiwa hapa New Amaan Zanzibar. Lakini kama wanaamua kuja kucheza mechi kama walivyofanya wale Berkane kuja kucheza na Simba wakaamua kucheza mpira, mimi naamini nyuma mwiko amalize dakika 45 bila kupoteza.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba unampa nafasi ya ushindi wa kuchukua alama 6 FAR Rabat mbele ya Young Africans, maana yake mchezo wa nyumbani na ugenini.
No doubt kama atakuja kucheza kwa ushindani sawa, kama atacheza kiushindani bila kupaki basi kama mifumo yao akija huku anatafuta sare, mimi naamini atapata matokeo home and away. Lakini kama atakuja kwa ajili ya kutafuta sare, basi sare pia anaweza kaipata, kwa sababu ukiangalia kiwanja tu kinaruhusu pia kutafuta sare, kwa sababu wakiamua kupaki basi wanapaki basi vizuri na sare wanapata. Kwa sababu kwa nini nasema kwamba wana nafasi ya kupata matokeo yote mawili, sare ama kupata matokeo ya ushindi? Ukiangalia tu performance ya nyuma mwiko toka imeanza msimu huu ni bado performance yake ya kawaida sana. Pamoja wametoka kushinda mchezo wao wa mwisho goli 4-1 dhidi ya KMC, lakini ukiangalia performance yao bado iko down sana. Si wapi yani, si wapi imani kubwa ya kusema kwamba mchezo wanaweza kwenda kupata matokeo. Naamini tukiwa kwetu nyumbani huwa tunatumia mipango mingi nje ya uwanja kuhakikisha tunapambana kupata matokeo, lakini nategemea mpinzani unaenda kucheza nayo ni mpinzani wa namna gani, kuhakikisha ukiingia kwenye pitch unaweza kwenda kupata matokeo. Kwa binafsi nawapa 20% tu za kuweza kupata matokeo kwenye mchezo huo, lakini 70%, 80% nawapa FAR Rabat pamoja kwa away kwenda kupata matokeo, lakini 20% nyingine nitawapa nyuma mwiko angalau za kupata sare. Kwa hiyo 60 nitampa FAR Rabat sare, 40 nitampa nyuma mwiko kupata sare pia, lakini FAR Rabat ana 80% za kupata matokeo kwenye uwanja wa New Amaan Zanzibar kutokana na performance yake kwenye ligi yake mpaka sasa, lakini kutokuwa mgumu kuruhusu magoli kwenye nyavu zake. Kashacheza takriban michezo kama sio saba basi kama minane kashacheza pale, na mpaka sasa hajaruhusu goli lolote, hajaruhusu magoli zaidi ya moja kwenye nyavu zake. Maana inaonekana kwamba timu ni ngumu sana. Hata hizo sare alizotoa, sare nyingi maana za suluhu bila kufungana. Lakini nyuma mwiko ukiona kwamba ametoa sare moja, lakini sare ya magoli ambaye moja moja, nasema sare ya magoli, ametoa suluhu ya bila kufungana, lakini amekuja nyumbani ameshinda goli 4 kwenye mchezo wa mwisho, lakini karuhusu nyavu zake kutikisika. Kwa hiyo mimi naamini nyuma mwiko ana wakati mgumu sana kwenye mchezo huu kupata matokeo. Lakini ukimwangalia mpinzani anaokuja ni bingwa wa kihistoria kwenye mashindano ya Champions League, National Ahly, mwamba kabisa, ambaye sisi tushai kuongoza kundi mbele yake, tukionyesha ubabe zaidi, tukiongoza kundi mbele yake, tukimzidi pointi 3 National Ahly dhidi ya Simba Sports Club.
Hapa Al Ahly unamaanisha?
Maana naamini kwamba sisi tulikuwa bora na tulionyesha uwezo kwa timu ambayo iko juu kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na tukapambana. Lakini sidhani wao pia wanaweza wakapata nafasi ya kumpata tena sare. Maana mwanzo walipata sare Benjamin Mkapa. Sidhani kama kule New Amaan Zanzibar Ahly atakubali uzembe ambaye aliufanya msimu uliopita wa kushindwa kwenda kulichukua tena lile kombe na kuliacha kombe likienda kwa ndugu zao Pyramid. Kwa mimi naamini binafsi msimu huu watahitaji kushinda home and away ili wajiweke sawa mapema kuhakikisha kwamba wana qualify kwenda hatua robo finali na kwenda finali. Sababu wao wenzetu wakishaingia robo finali kwenda finali, yani kama wanamsukuma mlevu. Yani hatua yao ngumu inakuwa hii, lakini wakishachomoka hapa shughuli inakuwa imeisha. Kwa hiyo naamini nyuma mwiko kaingia kwenye tanuri la moto. Binafsi kaingia kwenye tanuri la moto.
Kwa Al Ahly.
Huyu Mwarabu mmoja huyu kidogo performance yake haiko juu hivyo, lakini ukiangalia Mwarabu atabaki kuwa Mwarabu. Hawezi kuwa mtu kama mimi, maana Mwarabu atabaki kuwa Mwarabu. Kwa hiyo naamini binafsi JS Kabylie pia sio Waarabu wepesi hivyo, pamoja tujawaona kwa hapa karibuni, hatujafuatilia vizuri ligi yao kule inakuwaje, lakini naamini binafsi kwa nyuma mwiko jinsi ilivyo, hata kama unawapa JKT Tanzania ndio wacheze nao kwenye mchezo wa Jumamosi tarehe 22, naamini JKT Tanzania anaweza kupata matokeo vile vile kwenye mchezo huo. Kwa hiyo basi binafsi naamini nyuma mwiko pia anaweza akapata shida kwa hao JS Kabylie.
Kwa hiyo Young Africans unamweka kwenye nafasi ya mwisho kabisa ya kundi lao kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu, kwa maana ya kushika nafasi ya 4 kwenye kundi.
Na wasiwasi anaenda kuburuza mkia, na asipoburuza mkia basi atashika nafasi ya tatu, watagawana nafasi yeye na JS Kabylie. Hao ndio vibonde kwenye hili kundi ambaye tunalizungumza sasa hivi. Kuzungumza vibonde, vibonde ni hao wawili, maana mmoja wapo ndio atakaye buruza mkia. Sasa watachaguana kati ya yeye au JS Kabylie akaburuze mkia. Kwa hiyo watachaguana hapo wenyewe, maana watakapokutana atakayefungana ndio huyo mmoja wapo ataenda kuburuza mkia. Lakini simuoni nyuma mwiko kwenda kumfunga JS Kabylie kwenye mechi zetu mbili, home and away. Mimi naamini JS Kabylie anaweza kaja hapa akapata sare na akipambana anaweza akapata matokeo hapa hapa. Mimi nyuma mwiko msimu huu simpi nafasi kubwa ya kushindana kwenye kundi lake na jinsi gani jinsi lilivyo. Kwa hiyo namuamini kabisa nyuma mwiko msimu huu ni msimu wake wa kushenyetwa. Yaani msimu sisi wa kufurahi wakati anapigwa. Yeye atakuwa anatuombea dua baya sisi, alafu sisi tutakuwa tuna enjoy, tunakula bata. Na uzuri wake kwamba mchezo wao unatangulia, wanapiga Jumamosi, sasa mechi tunapiga Jumapili muda huo huo saa 10 jioni. Kwa hiyo watamaliza mechi yao, baada ya hapo kamera zao zote zitageuka, zitakuwa Benjamin Mkapa. Wataangalia sasa sisi na wao nani atapiga mpira uwanjani na nani atapata matokeo sahihi uwanjani, kwa sababu sisi ndio wenyeji wa hizi kazi, wao naamini ni wageni wa hizi kazi. Kwa hiyo tunataka kuonyesha kwamba sisi ni wenyeji wa hizi kazi, na kwa bahati nzuri wana mchezaji wao ambaye alishawahi kuja hapa akatangaza kwamba chakula cha hapa yeye hakimtoshi na hawezi kula na hawezi kudumu hapa, akaondoka. Nadhani unamkumbuka Carlinhos, yupo kwenye timu hiyo Petro Atletico, atakuja tena uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa, na sisi tutamnyoosha hapa hapa Benjamin Mkapa na tutamwambia hii ndio Simba Sports. Mwanzo ulikuwa nyuma mwiko, ulikuwa unasubiri loose ball upige faulo, hii sio kupiga faulo, unashenyetwa na timu yako Petro hapa hapa Tanzania.
Kwa hiyo Mnandi Junior, kwa Young Africans unawapa mazingira magumu zaidi kuelekea mechi zao za kimataifa kwenye kundi lao la ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini wao wanaamini kwamba lolote linaweza likatokea na wakafanya vizuri wakasonga mbele licha ya ugumu wa kundi lao. Ndivyo wao wanavyoamini na wanasema kwamba watasonga mbele hatua ya robo finali.
Yaani msimu huu nyuma mwiko kwenda mbele, kutinga hatua robo finali sawa sawa na ngamia kupenya tundu la sindano. Wana asilimia chache sana kutokana na performance yao uwanjani, kwa sababu mchezaji wanaomtegemea ni mmoja tu, apambane ndio aibebe timu. Sasa huyo mchezaji akishatua kabatini, maana yake hataonekana tena. Ukimzungumza Max, Max ni mchezaji ambaye kajituma kwenye misimu yote iliyopita, lakini msimu huu anajituma, lakini unaona kabisa mwili, yani mwili hautaki, ila nafsi inataka kufanya kitu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba tayari ameshachoka.
Mwili umeshakataa, ila nafsi inataka kukifanya kitu, lakini mwili umeshakataa. Kwa hiyo naamini hataweza kuwasaidia kwenye haya mashindano kwa kipindi hichi ambaye wapo, ila mchezaji mmoja tu ndo ataweza kuwasaidia kwenye haya mashindano, lakini huyo peke yake hataweza kuibeba timu kuhakikisha anaweza kuipeleka hatua ya robo finali. So msimu uliopita alikuwa na wachezaji takriban watatu, alikuwepo Max Nzengeli, Pacome pamoja na Aziz Ki. Hao ndio waliweza kuibeba timu, lakini hapo hapo walishindwa kutoboa kwenda hatua ya robo finali. Je, sembuse msimu huu ambaye amebaki na Pacome peke yake anaweza kuibeba timu kuipeleka hatua ya robo finali? Mimi naamini itakuwa ni ngumu sana wao kuibeba timu kupeleka hatua ya robo finali. Wao wabaki hapo, wang'ang'anie kwenye kundi lao, wakaburuze kia, sisi wale tuendelee kusonga mbele na kuheshimisha taifa la Tanzania.